Baada ya shughuli nyingi za ibada na mikutano nchini DRC, Papa Mtakatifu anatarajiwa kuelekea nchini Sudan Kusini kwa ziara ya kwanza ya kiongozi wa hadhi yake kufika nchini humo tangu kuasisiwa kwake mwaka 2011. Papa Francis leo alikutana na wahanga wa migogoro katika ofisi ya kitume mjini Kinshasa, ambapo walisimulia hadithi zao mbele yake na viongozi wengine wa kidini. Wahasiriwa walizungumza juu ya ghasia na unyanyasaji wanaopitia, huku Papa Francis akitoa baraka zake wakati wa sherehe. Hotuba yake ilikashifu ukatili na unyama unaofanyiwa raia wa DRC. Leo jioni Papa anatarajiwa kusafiri kwenda Sudan Kusini kukutana na Rais Salva Kiir na naibu wake Riek Machar. Wawili hao aidha sio wageni kwa Papa Mtakatifu ambaye amezungumza nao mara kwa mara kuhusiana na vita ambavyo vimesababisha maafa ya watu zaidi ya 400,000, huku taifa hilo changa zaidi barani Afrika likikabiliwa na umaskini na hali ngumu ya uchumi.
Pio bel mano delo.